Kwanza hili ni somo kwetu kwa jamii ambayo tunapenda kunyanyapaa watoto wenye ulemavu. Maria na Consolata walikuwa na changamoto kubwa katika maisha yao, na mimi nasema ulemavu wao ulikuwa ni mkubwa, tunasema severe disability, lakini bado wazazi wao walihakikisha kwamba walezi wao walihakikisha kwamba wanashiriki kama watoto wengine, wamekuwa wakishiriki shuleni, wamekuwa wakishiriki hata katika mambo ya michezo.
Tumeona Mheshimiwa sana Baba Askofu Gavire, Baba Askofu Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Diocese.
Kwa hiyo hii ni funzo kwamba ulemavu sio kikwazo. Ulemavu ni maumbile tu, Mungu anakuwa kwa namna moja au nyingine, kuna kitu kimepungua, lakini ulemavu usiwe ni kikwazo kwa watu kushiriki katika shughuli za jamii, kushiriki katika elimu na hata kushiriki katika michezo.
Niendelee kuwakumbusha kwa mujibu wa ratiba yetu tutakuwa na zoezi hili la kutoa heshima za mwisho litakalodumu kwa mujibu wa saa yangu. Tumebakiwa na dakika chache kidogo kabla ya kulisitisha.
Kwa hiyo nafikiri ni somo kubwa sana ambalo Maria na Consolata wametuachia.
Karibu saa 3 na dakika 50 tutalisitisha rasmi ili tutoe nafasi ya kuwa na ibada ya misa ambayo itaongozwa na Mhashamu Baba Askofu Tarcisius Ngalalekumtwa, askofu wa jimbo la Iringa na rais wa Baraza la Maaskofu Tanzania.
Lakini pia ulemavu isiwe ni kitu cha kufanya labda kama kuona kama Mungu amekuonea. Pamoja na hali yao, lakini walikupenda sana na kumtegemea Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni fundisho kubwa sana kwamba watoto hao wametuachia.
Seme mimi binafsi nilikuwa kama baba mlezi, kwa sababu kiserikali ni watu ambao tulikuwa nao jirani. Mimi na mama yao mlezi alikuwa mkuu wa wilaya, tulikuwa nao jirani na tulikuwa kila mara tukiwapa moyo. Lakini kikubwa zaidi ambacho ningependa kusema ni kwamba wenzetu pamoja kuwa wameondoka, lakini wametufundisha kitu kinaitwa upendo, kwamba tupendane, na hii itakuwa somo kwetu, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu alipoumba dunia alisema anaumba binadamu kwa mfano wake. Sasa huwezi kujua mfano wa Mungu ukoje, lakini kikubwa zaidi ni kwamba sisi tukipendana itakuwa ni heri kuliko kusema tunampenda Mungu ambaye hatumuoni.
Tuendelee kuomba wale ndugu waombolezaji wanaoendelea kuingia katika viwanja hivi, basi twende kwa haraka kidogo kutoa heshima za mwisho, kwa kuwa tuna dakika chache sana, tutasitisha hilo zoezi kwa ajili ya kuruhusu.
Kwa hiyo tuongeze upendo kwa kupitia somo hili la hawa wenzetu Consolata na Maria, kwamba wamependana na wameweza kuondoka siku moja. Nafikiri wilaya ya Kilolo kuwaenzi Maria na Consolata ni kuendelea kusaidia kuwa jirani na watu wenye matatizo mbalimbali, na si hawa tu, na wapo watu wenye matatizo makubwa na mengi, kuwa nao jirani na kuwasaidia.